Maelfu ya Wakenya wameathirika na baa la njaa hasa kutokana na kiangazi ambacho kinaendelea kuathiri maeneo tofauti humu nchini hususan katika eneo la kaskazini mwa nchi. Viazi vya thamani ya mamilioni ya pesa vinaharibika katika kaunti nyingine kama vile Nyandarua na Narok kutokana na ukosefu wa masoko. Kinaya. Wakulima katika sehemu hizo wanalalamika kwamba inasikitisha kuwa baadhi ya Wakenya wanaathirika na njaa nchini na nchi bado inazalisha chakula kwa wingi. Hii hapa taarifa hiyo.
Shida ile kubwa tuko naye sana ni ya soko. Market ndio imekuwa shida. Kwanza upande wa viazi, viazi tunakuza kwa wingi, lakini mahali ya kuuza hiyo ni changamoto. Kuna sehemu ziko na njaa. Afadhali wakuja hapa kwetu Nyandarua watununulie hizi viazi, nazi angalau tupate kitu ya kuweka kwa mfuko, tupate pesa ya kusomesha watoto.
Hiyo ni kitu tunasikia kwa ubali, lakini sisi watu wa Nyandarua tunasema serikali inasema kuna janga la njaa, lakini Nyandarua County hatuna njaa hata kidogo. Njaa yetu ni ya pesa, kwa sababu tumelima na hakuna pahali tunapeleka mazao yetu ili tuweke pesa kwa mkono. Kwa hivyo serikali ikuje penye kuna chakula ipelekee wenye hawana.